Cha usiku shoga yangu, yaani tangu mumeo apate ubunge, naona hutaki tena kujumuika pamoja na wanawake wenzio kama zamani.
Usinilaumu shoga yangu, sio makosa yangu. Shemeji yako kaniambia nisifanye kazi yoyote na pia nipunguze marafiki. Si unajua tena mke wa mheshimiwa anavyotakiwa awe.
Hadi nakuonea wivu shoga yangu. Yaani mimi mwenzio nimechoka kweli na haya maisha. Natamani na mimi nipate mwanaume mwenye uwezo, atakayenihudumia kwa kila kitu.
Shoga yangu, kama unataka mwanaume anayejua kuhudumia vizuri, tafute mbunge, utanishukuru baadaye.
Kwa nini nitafute mbunge? Kwani wanaume wengine hawajui kuhudumia?
Kwa uzoefu nilioupata tangu mume wangu awe mbunge, ni wazi kwamba wabunge wanaongoza kuhudumia wake zao vizuri. Ndio maana nakushauri na wewe utafute mbunge.
Sawa, nitajitahidi shoga yangu. Halafu, kwa nini usinitambulishe kwa shemeji? Labda yeye anaweza kunipa connection kwa wabunge wenzie.
Shemeji yako yuko bize sana, ana zaidi ya miezi 2 hajafika hapa nyumbani.
Zaidi ya miezi 2 hajafika nyumbani? Sasa muda wote huo anaishi wapi?
Aliniambia anaenda jimboni kwake kuhudumia wapiga kura wake.
Una uhakika yupo jimboni kwake?
Ndiyo, nina uhakika kwa sababu kila siku nazungumza naye kwenye simu na ananieleza changamoto ambazo wananchi wake wanapitia huko. Yaani hadi nimemwonea huruma jinsi anavyopambania kuwahudumia wananchi wake.
Shoga yangu, mbona mumeo yupo hapa hapa mjini na anaishi pale hotelini ninapofanyia kazi?
Acha umbea we mwanamke, huyo sio mheshimiwa mume wangu, utakuwa umemfananisha.
Ni yeye shoga yangu, na huu ni mwezi wa pili tangu aanze kuishi pale hotelini.
Kwa jinsi mume wangu anavyonipenda na kunijali, hawezi akawa anaishi hapa mjini alafu asifike nyumbani kunijulia hali.
Anaanzaje kufika nyumbani wakati kule hotelini kashikiliwa na mwanamke mwingine?
Haiwezekani mume wangu akanisaliti kiasi hiki. Hebu tuende huko hotelini kwenu nikathibitishe mwenyewe.
Sasa ili uthibitishe kuwa mumeo ni muongo, hebu mpigie simu muulize yuko wapi.
Asante kwa kunikumbusha, hebu ngoja nimpigie.
Shh, tulia niongee na mke wangu. Halo mke wangu, habari za nyumbani?
Salama mume wangu, unarudi lini nyumbani?
Bado sijajua nitarudi lini, kwa sababu huku jimboni kwangu wananchi wanalalamika hakuna mvua na mazao yao yanakauka kwa ukame. Kwa hiyo nitaendelea kuwa huku kwa sababu nimewaahidi nitawaletea mvua.
Umewaahidi utawaletea mvua, kwani wewe ni Mungu?
Hebu subiri kwanza mke wangu, nitakupigia baadaye. Sasa hivi niko bize na wahudumia wananchi wangu.
Kakata simu, sasa hivi yuko biza anahudumia wananchi wake.
Basi twende ukaone hao wananchi wake.
Mume wangu, unafanya nini hapa na huyu malaya?
Mke wangu, hayo maneno yako makali yataniharibia kazi.
Kazi gani?
Huyu sio malaya, huyu ni malaika mshusha mvua. Tulikuwa tunajadiliana kuhusu ratiba ya mvua kwenye jimbo langu.